Nchini Sudani, wakati kundi juhudi za kusaka amani ya kudumu katika taifa hilo lililotumbukia katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yaliyosababisha madhara mengi ikiwemo vifo na maelfu ya watu kukimbia nje ya taifa hilo kusaka amani, leo hii kumeripotiwa kuwa takriban watu 40 wamefariki dunia katika jimbo la Darfur nchini humo katika mlipuko mbaya zaidi wa kipindupindu kuwahi kutokea nchini humo kwa miaka mingi, hali ambayo inazidisha wasiwasi juu ya usalama wa raia hususan katika jimbo la Darfur ambalo ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika na hali ya usalama na uhasama nchini humo. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Taarifa ya shirika la madaktari wasio na mipaka MSF imesema eneo kubwa la magharibi linalokabiliwa na mapigano kwa zaidi ya miaka 2 kati ya jeshi la serikali na vikosi vya RSF ndilo limeathiriwa zaidi. MSF imesema vita hivyo na ukosefu wa maji safi ndio sababu ya raia wengi kuhama. Wiki iliyopita madaktari hao wasio na mipaka waliarifu kuwatibu wagonjwa wa kipindupindu zaidi ya 2,300 huku wakisema zaidi ya wagonjwa 40 wamepoteza maisha. Shirika hilo la madaktari limeongeza kuwa kati ya mwaka 2024 hadi Agosti 11 mwaka huu vifo takriban 2470 vinavyohusiana na kipindupindu vimeorodheshwa miongoni mwa wagonjwa 99,700 wanaohusishwa na kipindupindu nchini Sudan. Katika kukabiliana na hatari ya kusambaa na ugonjwa huo, maafisa wa afya nchini Sudan wamezindua kampeni ya siku 10 ya chanjo ya kipindupindu katika mji mkuu Khartoum ili kuzuia mlipuko zaidi wa ugonjwa huo. Katika hatua nyingine, shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema maeneo 17 nchini Sudan yakiwemo ya Darfur, milima ya Nuba, Khartoum na Kazira nchini Sudan yamo hatarini kukumbwa na baa la njaa na kutoa wito wa hatua za haraka za misaada ya kibinadamu ili kuyanusuru maeneo hayo na madhila ya njaa. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Stéphane Dujarric, amesema tayari shirika hilo limetoa wito wa misaada zaidi ya kibinadamu hasa katika jimbo la El Fasher linalokabiliwa na njaa kubwa.
Our friends at the World Food Program today called for humanitarian access to El Fasher that is facing starvation and remains cut off from humanitarian assistance.
Washirika wetu wa WFP wametoa wito wa upatikanaji wa misaada katika jimbo la El Fasher linalokabiliwa na njaa kubwa na ambalo sio rahisi kufikiwa misaada.
World Food Program says that as a coping mechanism, some residents of the area are reportedly surviving on animal fodder and food waste.
WFP imesema baadhi ya wakazi katika jimbo hilo wanaishi kwa kula majani yanayoliwa na wanyama na mabaki ya vyakula.
Shirika hilo la mpango wa chakula duniani linaendelea kuwafadhili kifedha takriban robo milioni ya watu ili kuwawezesha kununua vyakula ambavyo pia vinaendelea kupungua kwenye masoko.